Nimeona mambo ya ajabu, rare instances. Nimeona mambo sijaiona kwa maisha yangu, ati kwamba tuko na viongozi ambao wanaweza tuma vijana kupiga watu, kupiga wale ambao wanaabudu Mwenyezi Mungu. Mimi nimeshangaa na nimesema tu kwamba tumwachie Mwenyezi Mungu hiyo vita. Sisi hatuwezi ingilia kati ya hiyo vita. Na mimi nakumbuka vizuri sana wakati Mheshimiwa Rigathi Gachagua alikuwa anang'atuliwa kama naibu rais, tulikuwa na nguvu yote ya kufanya maandamano, ya kuchoma mali za watu, ya kupiga watu, lakini kiongozi wetu alituambia hata kama wanamtoa, tafadhali tunataka amani. Hivi majuzi rais amekuwa Mlima Kenya karibu siku 7. Mheshimiwa Rigathi Gachagua akasema anataka amani. Mimi ningependa kuomba viongozi wa Jamhuri ya Kenya, uongozi utoka kwa Mwenyezi Mungu. Mnaweza patia watu pombe, mnaweza patia watu pesa, mnaweza tumia polisi, lakini uongozi utoka kwa Mwenyezi Mungu. So tafadhali, Rais wa Jamhuri ya Kenya, wewe leo ndio umepatia vijana pesa kupitia Sakaja na ukaambia DIG a withdraw security, na nia yao haikukuwa kuharibu madhabahu. Walikuwa wametuma mpaka tuko na watu ambao wako na bunduki, walikuwa wametuma waje mpaka hapa wamtoe Rigathi Gachagua akiwa madhabahuni, ati wambebe juu na juu. Sisi tungependa kuambia hao vijana kwamba ni sawa. You have intimidated Rigathi enough times. Mlimtoa kwa kiti yake akanyamaza. Akaenda nyumbani, mkamfuata nyumbani. Mkachukua askari wake. Mkaenda kwa familia yake. Akienda matanga, mnampiga kule. Ameamua kunyamaza, ameamua kufanya mambo yake. Leo amekuja kuomba Mwenyezi Mungu, tena mnamfuata. That is inhuman of you, Mr. President. Mimi nakuomba Rais, kumbuka mahali ulitoka na huyu Rigathi Gachagua. Watu uko sana, watu tofautiana kimawazo, lakini usiwe na hiyo roho ya kutaka kumaliza mwenzako mpaka kaburini. But we want to assure you, our deputy president, that tuko na wewe. Na wewe unadhania ati wewe uko tu na watu wa mlima peke yake. Hata sisi kutoka kule mkoa wa Magharibi tuko na wewe Rigathi Gachagua. And I want to assure you of my personal support and my community's support. Nitatembea na wewe sababu wewe ni mtu wa kusema ukweli. Wewe ni mtu wa kusema ukweli. Uliambia rais kwamba hii Kenya inaharibika, hakusikia. Sasa hivi anaona yeye mwenyewe.
Lazima tulaani kitendo cha aibu sana ambacho kimetokea kanisani humu hii leo. Na mimi nataka niambie rais wetu kwa heshima sana kwamba watu walichomeka katika kanisa kule kwenu Kiambaa. Watoto wetu wameuawa, watoto wa Gen Z. Umefuta wale waliokusaidia kupata urais wakiongozwa na Rigathi Gachagua, Ndindi Nyoro, Mithika Linturi, Moses Kuria na mengine mengi. Yale yote unaona kama tunataka kuamini Mungu amekusamehe, lakini kwa kitendo kilichofanyika kanisani hii leo, ikiwa ulihusika wewe na Gavana Sakaja, nataka nitangaze katika jina la Yesu, uongozi wenu Mungu amesema mene mene tekeli, kwa sababu huwezi kufanya hayo katika kanisa ambako tunamwabudu Mwenyezi Mungu.
Eti kwa sababu Riggy G amekuja hapa.
Leo wametuma vijana wakuje wavuruge kanisa. Nataka kusema ni aibu kubwa sana. Message yenye napeana hasa kwa governor wa hili jiji la Nairobi, hiyo tabia ya kumobilize vijana, hiyo tabia ya kulipa vijana 1000, kwa sababu kuna vijana ametoa pale Soweto, na Soweto hiyo ni area mimi naelewa. Tuambie kama ni kanisa unafanyia hivyo, Governor Sakaja, wewe jitayarishe na wewe nyumbani unaenda, kwa sababu hatuwezi kubali tukupatie uongozi wa Nairobi na wewe ukuje uharibu kanisa hapa Nairobi. Haiwezekani. Message tupatie IG, Inspector General of Police. Saa hii vijana wanakuja kuvuruga kanisa. Nataka kusema IG hajatuma askari. Tunamuona huko Mount Kenya akienda kwa mikutano ya siasa, lakini kuprovide security kwa Rigathi Gachagua na washirika wa kanisa la PCEA, tunataka kuambia tafadhali, police is an independent institution that should provide security kwa kila Mkenya, sio kwa wale unahitaji. Nimeona kuna narrative walikuwa wanataka kujaribu kuuza ati kuna deni iko ya vijana, lakini hii mpango ikipangwa, ukienda kuangalia wale watu wa social media, those bloggers wa State House walikuwa wameanza hii maneno asubuhi. So Bwana President, tafadhali, tumekuona ukidanganya, tumekuona ukifanya maneno. Juzi kwa TV ukaenda kusema ati Rigathi Gachagua asked you for 10 billion ati ndio ulimfukuza. Tukagoja ule blogger wako anaitwa Dennis Itumbi, hiyo wakati alisema ati ulikuwa Rigathi Gachagua alikuwa ameitisha 6.5 billion. Wakati tunaendelea, Kimani Ichung'wah akasema Rigathi Gachagua kwa Al Jazeera ati alikuwa ameitisha 8 billion. Sasa wewe Ruto na hii watu yako, nani anasema ukweli? Ama hamkai chini mnatengeneza hii maneno inakuwa pamoja? Hawakai chini? Mimi nataka pia ni sound warning kwa Kimani Ichung'wah. Kimani Ichung'wah, tulikutumia, tukakutumia, ukakuwa involved kutoa Rigathi Gachagua. Umeona yale yamekutetekea Nyandarua. Umeona yale yamekutetekea hapa Kiambu. Mimi nataka nikuambie Kimani Ichung'wah, umepangiwa ndani ya hiyo. Umepangiwa hapo ndani kwa hiyo kambi yenu. Na hiyo ni njia ya kutaka kukutoa. Kwa hivyo usipojishunga wewe jua unapangiwa hapo ndani.